Watu wengi wanataka kuanza kwenye crypto ila wanajiulizaga swali hili hapa. Na kama hujaona episode zilizopita, kwanza episode ya kwanza, siku ya kwanza mpaka ya siku ya saba, naomba ukaziangalie. Leo tuko kwenye siku ya nane ya Crypto School. Na swali wengi ambao wanajiulizaga ni hili, unaanzaje kwenye crypto? Je, unafungua account? Je, unahitaji bank? Je, ni ngumu kuanza? Leo kwenye Crypto School Day 8 nitakuonyesha step by step jinsi ya kutengeneza crypto account na kuanza safari yako ya crypto. Karibu sana. Crypto account ni account kwenye crypto exchange ambayo inakuwezesha kununua crypto, kuuza crypto, kufanya trading na kuhifadhi cryptocurrency zako. Exchange ni platform inayokuunganisha na crypto market. Na mfano wa exchange ambazo ni kubwa duniani kwa sasa ni kama Binance, Bybit, Bitget, OKX na nyinginezo nyingi sana ambazo zipo. Beginners wengi huanza na Binance kwa sababu ina features nyingi na ni rahisi kuitumia zaidi. Crypto account unahitaji exchange ili upate crypto account. Na hatua ya kwanza kabisa ili upate exchange ni unashuka hapo chini kwenye hii video, unaenda kwenye description, utakutana na link. Pale kuna linki za exchange mbalimbali, kuna Binance, kuna Bitget, kuna Bybit. Nimeziweka hapo linki zake. Click link ya exchange ambayo unataka kujisajili kama ni Binance au Bitget au nyingine ambayo ipo hapo, ili kuepuka kujiunga na account fake au exchange fake. Linki zipo hapo za exchange. Ukisha click link itakupeleka moja kwa moja kuanza kujisajili. Unajisajili, utaweka imnani zako, taarifa zako kama email na majina. Alafu hatua ya pili utaenda kwenye App Store au Play Store utadownload application ya exchange husika. Mfano tufanye Binance. Ukisha download application yako ya Binance, utaenda tena uta login kwa zile detail ambazo ulishajisajilia kwenye hiyo link hapa ambayo nimekupa. Utaenda uta login, kisha login utaenda kufanya verification ya kitambulisho inaitwa KYC, ambako utahitajika uweke kitambulisho ambacho kinatambulika na serikali, labda kitambulisho cha mpiga kura, NIDA, passport au leseni ya udereva. Kati ya vitambulisho hitajika uwe nacho kimoja hapo, utakitumia kufanya KYC. Hakikisha ni cha kwako, majina uliandika kwenye wakati unajisajili ndio hayo yaliyopo kwenye hicho kitambulisho. Baada ya kufanya KYC utasubiri majibu ya KYC yako. Ikikubaliwa utatumiwa email ya kukubaliwa hiyo KYC. Alafu muhimu inayofuata ni kuweka security kwenye akaunti yako. Cha kwanza, anza kuenable two factor verification, authentication, weka email verification, weka passkey, weka na aina nyingine za security ambazo utaambiwa uziweke hapo kwa wakati huo, maana huwa zinaongezwa kadri siku zinavyoongezeka. Na vile vile hatua itakayofuata utahitajika udeposit pesa. Unaweza kudeposit pesa kwenye Binance kwa kutumia P2P trading. Utasearch pale P2P trading kwenye app yako hapo, kisha search. Ukifika kule utakutana na mawakala ambao wanauza crypto. Kwa hiyo utachagua wakala ambao unaona bei yake inaendana na wewe unachokihitaji na pesa ambayo uko nayo, alafu utamtumia yeye, atakutumia crypto. Na hakikisha mnafanya biashara ndani ya P2P Binance ili kuepuka matapeli. Watu wengi wakiwa wanaanza kwenye crypto, hasa beginners, huwa wanafanya haya makosa. Kosa la kwanza, huwa wanatumia exchange fake, na ndio maana nikakushauri uende kwenye hizo link hapo chini kwa sababu ni halisi, zitakupa ni exchange halisi. Cha pili, huwa wanashare taarifa zao kama password kwenye Binance, kwenye Bitget au hata kwenye wallet. Huruhusiwi kushare hizo details zako kwa sababu hizo ni muhimu kwa ajili ya security zako. Kama tunavyotunza zile za benki, na hizo zenyewe inabidi utunze kama mali yako binafsi. Na kingine, wengi huwa hawaweki zile security. Anaona kazi ku verify two factor verification, anaona kazi kuweka email verification, anaona kazi kuweka passkey, wakati zile ni vitu muhimu kwa ajili ya ulinzi wa akaunti yako. Kwa hiyo vitu muhimu vinavyotakiwa kufanya, cha kwanza, tumia exchange ambazo zinaaminika, na mimi binafsi nitarecommend Binance au Bybit au Bitget. Hizo ni exchange ambazo zinaaminika zaidi. Na vile vile tumia password ambayo iko strong, na vile vile kitu kingine tumia weka two factor verification. Naamini leo umejifunza jinsi ya kutengeneza crypto account na jinsi ya kudeposit pesa kwenye crypto account yako na kuweka security kwenye account yako. Na hii ndio hatua ya kwanza kabisa ya crypto, na safari yako ya crypto ndio imeanza. Na kesho Tutazungumzia how to buy your first cryptocurrency kwenye Crypto School Day 9. Usikose, usisahau kusubscribe channel ili usikose kipindi cha kesho ambacho ni muhimu sana kwa ajili yako. Kitu kingine usisahau kujoin kwenye WhatsApp channel yetu. Hii ni kwa sababu ya kupata crypto update na crypto insight nyingine huko. Vile vile, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Na uwe na siku njema.